Kubadilisha taarifa. Yaani mnapowasiliana mnabadilishana taarifa. Huyu anampa huyu taarifa, anampa huyu taarifa. Lazima kuwe na majibizano. Ikiwa hamna majibizano, hapo mawasiliano yamekatika. Yaani mimi nakutumia message afu huniambii kama umeipata, hata kama ni hela nimekutumia. Nakutumia hela afu usemi kama umepata. Hapo mawasiliano yanakuwa yamevunjika. Huku nakuwa sijui kama tatizo lako nimekusaidia au sijakusaidia. Amen. Kwa hiyo mawasiliano ni kubadilishana mawazo, taarifa, hisia, ujumbe kati ya watu wawili au zaidi. Amen. Mawasiliano hufanyika kutumia vitu mbalimbali. Kuna kuzungumza kwa maneno ana kwa ana, kutumia simu, redio, televisheni, mitandao ya kijamii. Zote hizo ni njia za kufikisha mawasiliano. Sasa kuna mawasiliano bora. Kuna Viswahili vyao wanasemaga bora mawasiliano na mawasiliano bora. Kwa hiyo kuna mawasiliano bora yakoje? Mawasiliano bora ni yanayofanyika ujumbe ueleweke vizuri na kufikisha maana iliyokusudiwa. Lazima ujumbe unapompa mtu, huo ujumbe umfikie mtu kwa lugha ambayo ataielewa. Huwezi kufika sehemu watu wanaongea Kiswahili hawajui Kiingereza, wakaongea Kiingereza. Nasikia kule Wasukuma akija padri huko anaambia lazima aongee Kisukuma tu. Kwa hiyo kama ni mzungu ajifunze, wao hawana time na lugha yako hiyo unataka wewe. Kwa hiyo lazima uongee kwa lugha yao. Kwa hiyo mawasiliano mazuri ni lazima yaeleweke. Kama hayajaeleweka mawasiliano, huna tofauti na hujapeleka huo ujumbe wako. Amen. Mawasiliano yanatakiwa yawe ya uwazi. Ujumbe uwe rahisi kueleweka bila utata. Amen. Unaenda sehemu unaongea kwa mafumbo tu afu unaondoka, ujumbe unakuwa hujafika. Ingawa Yesu anaongea kwa mafumbo ilikuwa na maana yake. Hiyo tutafundishana mbele. Ilikuwa ina maana yake. Yale mafumbo yanafanya yadumu milele. Mafumbo ya Yesu mpaka leo watu bado mnayachanganua. Kwa ile kuchanganua inafanya yawe hai. Amen. Ujumbe, taarifa lazima iwe sahihi. Unapopeleka mawasiliano, taarifa yako lazima iwe sahihi. Ukipeleka taarifa sahihi, huo hayo sio mawasiliano sasa. Hapo unakoroga mambo. Iwe fupi na ufasaha. Usijaze maneno mengi kwenye ujumbe, utakuwa ueleweki. Kwa mfano unaandika barua. Kwa mfano unaomba kazi au unaomba nini? Ukiweka maelezo mengi sana, huyo mwenyewe unamchosha. Kwa hiyo ujumbe huo mfupi wa kueleweka. Amen. Lugha, narudia tena, lugha iwe sawa sana yule msomaji au msikilizaji, lazima aielewe. Pangilie vizuri ujumbe wako, lazima upangilie vizuri. Zamani shuleni tulikuwa tunafundisha shule ya msingi, tunafundisha zile ni telegram. Unapeleka telegram, tulikuwa tunafundishwa jinsi ya kuandika telegram, maneno yasizidi 10 sijui. Lakini ujumbe ueleweke. Yaani ni somo kabisa tulikuwa tunafundishwa shuleni. Nakumbuka mwalimu wetu alikuwa na vituko sana. Mtakuta mtu ameandika salamu sana habari, wewe umeambiwa andika fulani amefariki. Mtu anaanza salamu sana habari watoto wa jambo, bonge la mkasi. Kwa hiyo ujumbe unatakiwa uwe mfupi wa kueleweka. Amen. Maneno mengi yanamchosha huyo ambaye ni mlengo wako. Huo ujumbe wako hakikisha unaongea na kina nani. Unapopeka ujumbe unaongea na watoto ni tofauti unaongea na wazee. Amen. Unaongea na vijana ni tofauti unaongea na wazee. Kwa hiyo ujumbe wako unaangalia ile hadhira yako ikoje. Ni wakina nani unaongea nao. Unapotoa ujumbe utoe nafasi ya mrejesho. Jamani, mmeelewa? Mnanielewa? Kitu kama hicho. Sio unaongea tu afu unaondoka watu wenyewe. Kwa mfano makanisani tuna tabia hakuna kuulizana swali. Mchungaji anahubiri anaondoka zake, umeelewa hujaelewa, hakuna swali. Hataki kuulizwa maswali wao. Kwa hiyo lazima tutoe nafasi hiyo ya angalau maswali mawili matatu watu waulize. Unapouliza unaupata mrejesho, watu wamenielewa au hawajanielewa kabisa. Maana watu wakikaa kimya wanakuwa uelewi, wameelewa aidha wameelewa au sifuri. Kwa hiyo lazima utoe nafasi unapotoa ujumbe, mawasiliano, Lazima utoe nafasi ya mrejesho. Amen. Mawasiliano hayo unavyotoa yanatakiwa yawe na staha nayo. Ndio maana hata kanisani mtu anayehubiri, mtu anayefundisha anatakiwa na staha fulani, avae kitu fulani, uvae kulingana na sehemu uliyoko, si ndio? Vinginevyo hata atakuelewa, anasema huyu sasa huyu bongo flavor au mhubiri. Kwa hiyo lazima ufanane na hadhira. Kwa kifupi, mawasiliano bora ni yale yanayofikisha ujumbe kwa ufasaha, usahihi, uwazi na unaoeleweka. Amen. Sasa kuna wale ambao wakipelekewa ujumbe hawajibu. Unampigia simu hapokei. Anakwambia sijui nilikuwa busy, sijui nilikuwa nani, sijui simu ilifanyaje. Maneno mengi tu. Kwa hiyo kama wewe unajua sitopatikana hewani, nitakuwa busy, unatakiwa utaarifu watu mapema. Amen. Taarifu watu kama mimi, jamani, nitakuwa kanisani nafundisha au nakaa viti vya mbele, mimi siwezi kuona hiyo simu ya simu lazima kabisa. Kwa hiyo unatakiwa utoe ujumbe mapema. Na ushuhuda mzuri upo. Maji wakitaka kukata maji hawa nani wanatoa taarifa, jamani, sehemu fulani, maeneo fulani tutakuwa mna maji, kwa hiyo tunzeni maji. Si unaona faida ya mawasiliano ya? Umeme utakatika muda fulani, simu, mitandao wakati fulani haitakuwa hewani. Kama unafanya miamala fanya kuanzia saa hii hadi hii. Amen. Kingine hata kwenye kadi za mialiko, nitaka nibebe kadi lakini sijapata. Siku hizi siendagi kwenye harusi. Harusi ya mwisho nilienda siku mwaka gani, huku tatu, mama walivyovaa wako nusu uchi, harusi kabisa. Kwa hiyo nimeachana nazo. Nimetafuta kadi nimekosa. Lakini kadi pale ukisoma kadi kule mwisho kuna maneno haya RSVP, ni kifupi neno sijui la Kifaransa lile. Maana yake ni kwamba kama hutohudhuria toa taarifa. Unaandika hilo neno alafu chini yake anaweka namba za simu. Hayo ni mawasiliano. Kama wewe huji, pengine mko wengi hamji, unakuta watu 50 hawaji, lakini bado tunapika chakula cha watu wote tulioalika. Lakini unapofanya mawasiliano unapunguza hata ile bajeti. Hatuna haja kukodi viti 100, hatuna haja kupiga sahani 100, hatuna haja ya kununua vinywaji vya watu 100. Kwa hiyo inakuwa hizo hela zitasaidia mambo mengine. Amen. Sasa hayo ndio maana tu mawasiliano. Sasa tunatumiaje mawasiliano kanisani? Kwa nini hili somo tunalileta sasa kanisani? Inahusika nini? Kanisani nako kunahitajika mawasiliano bora. Bila mawasiliano bora unavuruga hizo shughuli za kanisa. Mambo ya kawaida ambayo muumini anaweza kufanya kanisani au washirika wanatakiwa kufanya. Kwanza katika mawasiliano ni kumheshimu kiongozi wako. Mheshimu kiongozi wako kuanzia anapoingia. Amen. Kwanza pengine sisi tumetangulia, na ndio inavyotakiwa, tunatangulia hapa, tunafanya usafi, tunafanya, kiongozi atakuja baadaye, si ndio? Kwa hiyo kuanzia anapoingia pale, nataka tuonyeshe mawasiliano, tuonyeshe mawasiliano yetu na yeye. Amen. Kwanza kunatakiwa kuna mtu wa kumpokea anapoingia. Lazima kuna mtu maalum, sijui mshemasi, sijui nani, yoyote anampokea, anamuelekeza wapi anatakiwa akae, si ndio? Akae au anaenda madhabahuni moja kwa moja, inategemea na utaratibu wa kanisa, lakini lazima kuwe na mtu wa kumpokea, lazima. Sasa hajui kukukoje, hajui kumetokea nini, anaenda nakaa hapo, kumbe nyinyi mnajua kabisa hapo kuna tatizo. Amen. Kwa hiyo lazima mumpokee, apokelewe na apelekwe, aongoze. Unapokea na mzigo alionao, si ndio? Kama mimi nilivyopokewa leo, hivyo hivyo. Anatakiwa apokelewe. Anapokuja tunatakiwa tusimame, si ndio? Kwa heshima, kama kumheshimu hivi. Amina. Hiyo ina utata. Kama tulikuwa tunaongea mambo mengine, tunatakiwa tunyamaze, tusubirie Roho anataka kufanya nini. Amen.
Wengine wanakaribisha kwa nyimbo, vyovyote vile, inategemea na kanisa mtakapo. Kama anapita mnajua hapa atapita, toeni nafasi ili apite kiurahisi. Amen. Ila kama mlikuwa mnaimba mnafanya kitu kinaendelea kama kawaida, sio kama akaingia yeye kila kitu kinasimama. Hapana, kila kitu kinaendelea. Sikutakuwa na muongoza ratiba, kwa hiyo ratiba itakuwa inaendelea. Ingawa nimeona makanisa mengine akiingia moja kwa moja madhabahuni vyote vinasimama, anaendelea yeye. Okay, huo ni utaratibu wao. Sasa tumeshamaliza ibada. Tumeshamaliza ibada, tunataka kuondoka. Yeye ndo anatakiwa atangulie kutoka. Na lazima tena kuwe na mtu wa kumsindikiza, anabeba mzigo wake na kumsindikiza na kwenda. Yeye lazima atoke, asibaki huko. Lazima atoke, anaenda ofisini kwa sababu kuna watu wana shida mbalimbali, si ndio? Kuna watu wanataka kuongea na mchungaji. Sasa unapobaki madhabahuni pale unawapa watu, sasa watu inabidi wakae wavizie, sijui atatoka saa ngapi. Kwa hiyo lazima atoke aende, kama ni ofisini, kama ni kwenye gari, kama ni bustani huko, anaamua kukaa pale, watu mmoja mmoja wanaweza kumfuata pale. Asikae madhabahuni, atoke na asindikizwe. Amen. Kwa kifupi hapo kinachoonyesha ni ile heshima. Amen. Heshima. Kwa sababu kuna kitu kanisani, kichwa ni kanisa, si ndio? Kichwa ni Yesu. Akitoka Yesu anafuata mchungaji. Mchungaji sio Mungu wala hataki kuabudiwa, lakini kuna kitu anawakilisha. Amina. Ni kazi moja kubwa sana, ngumu sana ambayo mimi siitaki. Mimi mwalimu tu. Kazi nzito ina wenyewe. Amen. Sasa kuna uhusiano gani kati ya mawasiliano bora na Roho wa Mungu tukiwa kanisani? Kuna mahusiano gani? Kuna mahusiano hapo? Tunapofanya mawasiliano mema kama tulivyofanya, je, Roho anakuaje? Mungu anakuaje? Tunaamini kanisani mkipanga tunaanza ibada saa 3. Na kule mbinguni iko imeandikwa hiyo. Gombo si saa 3. Malaika wanatumwa. Wao hawawezi kuchelewa, sisi ndio tunachelewa, lakini wao hawachelewi. Wanakuwepo. Sasa hebu kuna uhusiano gani hapo kama tunapofanya mawasiliano bora kanisani ina faida gani? Mchungaji kaja, tumempokea, ameingia, kuna uhusiano gani? Kuna faida gani? Kuna uhusiano mkubwa kati ya kuheshimu viongozi wako kanisani na uwepo wa Mungu. Ina maana Mungu haiwezekani mtumishi wake azalilishwe, asiheshimiwe, afu Mungu aendelee kuwepo. Amina. Inaeleweka jamani?
Amen.
Tunakubaliana naye? Hata baba uko nyumbani, umeenda na wanao sehemu afu uzalilike, si lazima utaondoka tu. Unazalilishwa mbele ya mkeo, mbele ya wanao, mbele ya mtu yoyote. Kwa hiyo na kanisani ni hivyo hivyo. Mtumishi asipopewa heshima yake, kwa sababu umemheshimu yeye, unaheshimu kile alichokibeba, unamheshimu yule aliyemwakilisha, si ndio? Rais anapata heshima yake kama rais. Akifika pale, si red carpet hivi nini nini, ngoja amalize urais uone. Kila alichokibeba si hakipo, anakuwa kawaida tu. Amen. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya kumheshimu kiongozi, kuwa na mahusiano bora na uwepo wa Mungu, uwepo wa nguvu za Mungu. Sasa Mungu ataletaje nguvu zake za uponyaji za nini kama yeye mwenyewe Mungu haumheshimu? Amen. Upako, watu wana upako. Ule upako lazima ufanye kazi wakati mambo yote yamenyoka. Amina. Kiongozi anapoingia kanisani, anakutana na washirika wanazungumza kwa vikundi. Kinachotakiwa kufanyika mara nyingi ni nini? Tunafanyaje? Amekuja kanisani lakini wale pale wanaongea, si ibada haijaanza.
Mnaongea mambo au siku nyingine za kawaida tu. Pap amekuja, tunafanya nini? Nini kinafanyika? Moja jamani, tuchangamke changamke. Nione kweli kuna mawasiliano bora hapa, unaongea peke yangu. Mchungaji ameingia, kuhani ameingia, mlikuwa mna mambo yenu mnaongea. Sisemi mnaongea mambo mabaya, mnaongea mambo ya kawaida tu. Hata kama mnafanya discussion ya Biblia nini, amekuja kwenye grupu lenu, mnachofanya nini? Mmoja jamaa. Niko peke yangu.
Kuna kunyamaza, maana kuna kunyamaza alafu na kusimama kumsalimia.
Ya makofi jamani. Ya. Na nyamaza. Amina, sitaki kuongeza. Mazungumzo ya kawaida yataachwa ili kuonyesha kwamba muda wa mambo ya kiroho umeanza. Si kuna kitu amebeba. Kwa hiyo pale ni ina maana kuna mambo ya kiroho yanatakiwa yaanze. Kujiandaa rohoni. Washirika wanatulia, wengine wanaweza kuanza kuomba hata kimya kimya, kunyenyekea Mungu moyoni, kuonyesha heshima kwa utukufu, sio kumwabudu, bali kuheshimu nafasi yake kama kiongozi aliyebeba ujumbe. Wengine wanaweza kusimama kutegemeana na desturi. Sasa mtu ameleta, pengine huko amepewa ujumbe, tunategemea ujumbe tuusikie. Sasa msipoonyesha heshima, hata yeye unaanza kumvunja moyo ujumbe, unaweza ukapeperuka. Anaweza akasahau. Anapoingia anatakiwa uweke umakini madhabahuni. Acha mambo kuongea ongea sio nini. Ikiwezekana kana mtu ambaye akuongeleshi. Kana mtu ambaye huyu sio. Mimi huwa nawabadilisha hasa watoto. Huyu anacheza na huyu, huyu rafiki yake unawatoa, unawabadilisha ili watu wote wawe makini na madhabahuni. Amen. Tujaribu tena, akishaingia kelele, kuna kelele hasa watoto. Tujaribu kuwa control watoto. Kwa kifupi, washiriki wanapaswa kunyamaza, kutulia na kujiweka tayari kiroho mara tu kiongozi anapoingia. Amen. Mama kuhani anapendaga mistari huyo. Anataka isomwe yote. Hapa kuna mistari 16. Mwenyewe mpeni mic jamani. Atatusomea, si anaruhusiwa? Nimpe hii yangu eh? Mimi nina mbili hapa. Frank Moses. Naam? Okay, sauti yake ni kubwa. Kuna mistari 16 inafundisha kuunga mkono nidhamu, heshima na utulivu ndani ya ibada. Mawasiliano kanisani yanapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Amen.
Yawe ya heshima, ukweli na kujenga mwili wa Yesu Kristo. Mawasiliano yawe ya heshima na unyenyekevu kwa viongozi. Waibrania 13:7. Waibrania 13:7.
Tutasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Waebrania 13:17. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Amen.
Amina.
Amen.
Sio mimi naisema, ni Biblia, si ndio? Biblia ndio inasema hivyo. Watiini wale wanaongoza na kuwanyenyekea. Sio mimi. Sio nasema natafuta hii mistari Alisa. Mimi Alisa sio rafiki yangu. Rafiki wa ndugu zangu. Mimi ni kuhani, sio rafiki. Amen. Kwa hiyo natakiwa mtu ambaye anakesha, jamaa anakesha kweli. Mtu ambaye anakesha, anaomba, anafunga, alafu umheshimu. Sasa Mungu pale anatoa ile, kama kuna upako ulikuwa uje kwako, Mungu alama atautoa kwa sababu una adabu. Amen. Kwa hiyo washirika mnahimizwa kuwaheshimu viongozi wa kiroho. Wathesalonike 5:17.
Tutasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Waebrania, no, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5
Wa kwanza hizi 12 mpaka 13.
12 mpaka 13. Lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana, Na kuwaonyeni, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma.
Amina. Kwa hiyo ambao wanafanya kinyume na mawasiliano bora, tunatakiwa tuwashauri, tuwafundishe nao wakae kwenye mstari. Amen. Mawasiliano yao ya ukweli na uwazi. Waefeso 4:25. Waefeso 4:25.
Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Waefeso 4:25 katika jina la Yesu. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Amen.
Amina. Imeeleweka? Imeeleweka? Hakutakiwi kudanganya wala kuficha kitu. Amina. Sema mawasiliano unafanya unadanganya, unaficha ficha, yanakuwa haeleweki. Waefeso 4:15.
Waefeso 4:15 katika jina la Yesu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Amen.
Amina. Yanaeleweka, siongezei. Mawasiliano yajengwe, si kubomoa. Waefeso 4:29. Waefeso 4:29.
Tasoma kwa jina la Yesu Kristo. Waefeso 4:29. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Amen.
Amina. Maneno mabaya sio kinywani mwenu. Msipofanya hivyo mnapata neema. Epuka maneno ya kuumiza au kuleta migogoro. Usilete maneno ya kuumiza au kuleta migogoro. Kwa mfano unamsema mtumishi wako, akisikia je, akijua itakuwaje? Atakesha kweli kukuombea tena? Si atasema Mungu nakukabidhi dili naye ndio ameshakushtaki hivyo. Amen. Ya, kwa hiyo tuepuke maneno na kuleta migogoro. Kanisani kuna shida hiyo sana. Wakorintho wa kwanza 14:26. Wakorintho wa kwanza 14:26. Ujumbe hapo ni yule ile.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14:26. Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, anafundishwa, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Amina.
Amina. Tuwe lengo ni kujenga kanisa, sio kubomoa. Kwa hiyo kile tunachokifanya, kila unachokifanya afia ndio inasema kila unachokifanya kiwe na utukufu wa Mungu. Amen. Fanya kila kitu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kila unachokifanya kiwe na faida na Mungu. Mnakaa mna discuss, hebu discussini vitu ambavyo vina faida na Mungu. Mungu ndiye anatakiwa mfaidika wa kwanza wa kila chochote unachofanya.
Amen.
Chochote unachofanya, hicho unachoomba, lazima Mungu ndiye wa kwanza kufaidika. Unataka gari, unamwambia Mungu unataka gari. Yeye Mungu mwambie utafaidika vipi. Unataka utajiri, lazima mwambie Mungu, umconvince. Mungu yuko wazi tu, hana hata shida. Umconvince. Unataka utajiri, utajiri wako mimi Mungu nafaidika nini? Au ndo nakupoteza kabisa? Akiona nakupoteza ndo bye bye. Kila kitu kinatakiwa kifanyike kwa utaratibu. Wakorintho wa kwanza 14:40.
Kwa jina la Yesu nasoma Wakorintho wa kwanza 14:40, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Amina. Hiyo haina haja kuongezea. Vitu vikifanyika kwa utaratibu, kwa uzuri, vinanyoka, vinakuwa vizuri. Mawasiliano yanatakiwa ya fujo ya nini? Hapana, kwa utaratibu. Hata vyombo vya muziki unapiga, kuna setting ile inasetiwa, inakwenda kwa utaratibu, vinginevyo itakuwa kelele. Na amina. Kusikilizana kwa roho na upole.
Kusikilizana na kwa roho ya upole. Yakobo 1:1. Kusikilizana.
Yakobo 1:1. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu.
Mstari unasema tuwe wepesi wa kusikia na si wepesi wa kusema. Labda nimekosea hapa typing. Wepesi wa kusikia
Nasoma kwa jina la Yesu mstari wa 22, lakini weni watendaji wa neno wala si wasikiaji.
sawa. Ujumbe ni kwamba tunatakiwa tuwe wepesi wa kusikiliza na si wepesi wa kusema sema. Amen. Yaani uwe makini kusikiliza. Kwa mfano mwalimu, unatakiwa uwe mwepesi sana kusikiliza na unajifunza, unatakiwa ujifunze nawe. Unatakiwa ufundishwe na wewe. Sasa sio mwepesi wa kusema tu. Ukipata nafasi ya kusikiliza unasikiliza. Kwa mfano mimi nikienda kanisani nikamwambia mchungaji, naenda kanisa kajisikia vibaya, bwana leo mwalimu kipindi chako hakitakuwepo. Tuna labda mgeni au kuna mtu mwingine atafundisha. Mimi napataga raha kwa sababu unajua na mimi nita
Ni mstari wa 19.
Okay.
Basi kila mtu na awe mstari wa 19, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Amina, tutarekebisha kwenye hizo karatasi. Amina. Tuwe wepesi wa kusikiliza, sio wepesi wa kuongea ongea. Ukiwa mwepesi wa kusikiliza na maana unajifunza. Amina. Wagalatia 6:1.
Wagalatia.
6:1. Wagalatia 6:1.
Kwa jina la Yesu Kristo, ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ujiangalie nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Amina. Wale wenzetu ambao ndio hivyo wanasengenya, wanasema natakiwa tuende nao taratibu. Bana, hicho unachofanya sicho, hasara zake ni hizi na hizi. Unatuharibia kanisa, unamkwaza mtu ambaye anatakiwa kuombee, anafunga kwa ajili yako, anakesha kwa ajili yako. Lakini wewe unakuja unamkwaza. Kwa hiyo tunatakiwa wale watu tuwaeleweshe, tuwarejeshe taratibu taratibu, tuwaombee. Unajua kumrejesha mtu sio kumwambia, tunakumwombea vile vile. Kwa sababu anaifanya kazi ni Mungu mwenyewe. Amen. Sisi ni kama tunapeka ujumbe. Kuongozwa kwa Roho Mtakatifu. Wagalatia 5:25. Wagalatia 5:25.
Kwa jina la Yesu, tukiishi kwa roho na tuenende kwa roho. Amen.
Amina. Amina. Tunaishi kwa Roho, tuenende kwa Roho. Kama Roho anavyotaka tuongoze, tuende hivyo hivyo. Ukienda kinyume na maana wewe uende kwa Roho. Wakorinto 12:7.
Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Wakorintho wa kwanza 12:7, katika jina la Yesu. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Amina. Kwa hiyo kanisani kila mmoja amepewa kipawa chake, anafunuliwa kila mmoja anafunuliwa kivyake vyake, si ndio? Kwa hiyo tuwe na ustaarabu, tunyamaze, tumsikilize huyo Roho anataka kufanya nini. Amen. Sio fujo fujo, hapana. Kwa hiyo unatakiwa kuna utulivu na kuheshimu, kumheshimu huyo Mungu. Kwa sababu yeye yupo, anasema ni yeye, sio mimi, ni maneno yake anasema. Kuhusu kuheshimu viongozi watini wanaongoza na kuwanyenyekea. Hii tushasoma. Mstari wa mwisho wa Korinto wa kwanza 10:31.
Tutasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Amina. Kwa kila kitu tunafanya kwa utukufu wa Mungu. Sasa kanisani si ndio zaidi jamani? Mlapo, mnywapo, Kanisani inakuwa zaidi. Kwa hiyo mistari yote ya ujumla tuliojifunza hapa inaonyesha wazi kwamba ibada inahitaji utulivu, heshima, kusikiliza, kufuata viongozi wa kiroho. Mazungumzo yasiyo lazima wakati wa uwepo wa kiongozi yanaweza kuvunja mtiririko wa ibada na kazi ya Roho Mtakatifu. Mazungumzo yoyote ambayo hayahusiani na ibada yanaweza kavuruga, unaweza kumuondoa huo uwepo wa Roho. Amen. Kwa hiyo inatakiwa mazungumzo yetu yalenge kilichopo kanisani, kumsikiliza kiongozi. Kwa kumalizia, namalizia jamani, mawasiliano katika nyumba ya ibada yanapaswa kuwa ya heshima, ya kweli, yenye upendo, ya kujenga, yenye utaratibu unaongozwa na Roho Mtakatifu. Amina. Nashukuru ni kwa kunisikiliza. Kama kuna swali naomba tuulizane. Kama kuna sehemu haijaeleweka, kuna sehemu yanataka ufafanuzi, ruksa, ili nijue kuna mawasiliano kweli hapa au nilikuwa peke yangu. Naam. Nirudie. Hizi karatasi utapewa, yote yameandikwa na nasema. Karatasi utapewa, usipate shida. Ila kwa kumalizia nimesema mawasiliano katika nyumba ya ibada yanapaswa kuwa ya heshima, ya kweli, yenye upendo, ya kujenga, yenye utaratibu na yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Amina. Si wote tunapokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima umpe Roho Mtakatifu nafasi ya kuongoze, usijiongoze mwenyewe. Nataka swali hata moja, mawili, matatu.
Mimi kwanza kabisa nashukuru Mungu, nashukuru Roho Mtakatifu jinsi ambavyo kutumia kwa ajili ya kufundisha somo hili.
Naam. Amina.
Kwa mimi mwenyewe binafsi ni swali, lakini pia
Nipe mic.
kwa mimi mwenyewe binafsi ni swali, lakini ni sehemu ya mimi ambavyo ninavyojisikia. Sijui kwamba kwa nini kwangu mimi nikiwa niko mbele hivyo nafundisha, kama ambavyo nilikuwa nazungumza hapo kwenye kipengele hicho cha mazungumzo, yani ndani ya ibada. Kwa mfano kama nimesema hivyo kama unavyofundisha, alafu mtu akawa anaongea na mtu mwingine, huwa inanivuruga kabisa akili. Sasa sijui. Yani sasa unakuta labda mtu ananong'onezana na mtu poko poko poko. Sasa tayari ile inanihamisha. Inaleta tafsiri nyingine. Sasa inanipeleka mbali zaidi. Kwa hiyo unakuta ni hata kama ni jambo lile labda nilikuwa labda nina point fulani, unakuta labda naingiliwa labda either kwamba radhi kwamba labda yule mtu, kwa hiyo nadhani labda ni hivyo, yani sijisikii vibaya. Inanikatisha yani hata kama kuna kitu kingine ambacho labda nitaka labda kukiongea, basi naona kwamba huyu mtu basi hatuko pamoja kabisa. Inanivuruga.
Kweli hiyo ni kweli. Je, kuna wengine wanakaa vibaya kabisa, unaona? Itakuwaje? Ananong'ona tu na kuvuruga. Kuna wengine wanakaa vibaya, sehemu nyingine unafundisha unakuta wanawake wanakaa vibaya makusudi. Kwa hiyo anakuwa anavuruga ile mawasiliano, anakuwa anakatika pale. Kwa hiyo unatakiwa wewe sasa wahamishe. Wahamishe ambaye bana samahani, naomba hamia. Basi ndio dawa yake tu. Haiwezekani mtu anatiririka. Unajua vitu vingine sio uwezo wetu. Ni Mungu anavitiririsha, alafu mtu anakuvuruga. Kwa hiyo ina kidogo inaleta kwa hiyo cha msingi unatakiwa uchukue hatua wewe unaifundisha. Wahamishe hata kama ni watu wazima. Amina.
Amen.
Mwingine maoni, swali. Kwani una swali? Au si ndo
Kwangu pia nilikuwa naona sio swali au maoni, lakini pia kwamba kuna watu wanaweza kawa labda ana ratiba hatokuja kwenye ibada, au ni hivyo kwamba hata kuja kwenye ibada, kwamba mawasiliano na viongozi nadhani pia inajenga vizuri zaidi na nidhamu, kusema kwamba ratiba yangu labda kesho nimetokea hivi na hivi sitakuja. Lakini unakuta mtu anasubiri yeye ndo aulizwe Na tena usipomuuliza anaona tena we ni mbaya, kwamba hujajali, so mchungaji mwema. So mchungaji mwema, yani ndo afuatilie. Ehe. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwamba huyu mtu anayekesha akeshe pia kumtafuta yeye, kwa nini hajaja, amuulize. Lakini ingependeza kama yeye ataonesha nidhamu ya kusema kwamba kuna tatizo, kuna hichi sijaweza. Kwa hiyo na inakuwa ni nzuri pia, inamfurahisha kama lile neno linavyosema kwamba yule kiongozi akihuzunika inakuwa, lakini anapokuwa na furaha na mtu wake kumuonesha kwamba anajali au anaheshimu, nadhani pia inakuwa nzuri na ni baraka.
Amin. Hiyo kuna wakati ilitokea hapa. Walikuja wanawake watupu kanisani, niliambiwa. Kanisa zima walikuja kina mama, wanaume hata mmoja hamna. Tatizo nini? Mawasiliano hayo. Amen. Hapa hapa ilitokea siku nyingi, lakini sijui kama nyinyi mlikuwepo, lakini mimi nilihadisiwa hivyo kwamba imetokea. Sasa wewe ndio una ratiba pale, una jukumu fulani pale kanisani, afu hutoi taarifa. Mwenzako naye kumbe naye haji, naye hatoi taarifa. Mwingine naye kumbe naye haji, naye hatoi taarifa. Unakuja unakuta wanakuja watu walikuja ambia wakina mama peke yao. Kwa hiyo tatizo nini? Mawasiliano. Kwa hiyo mawasiliano ni kitu fulani kama somo fulani hivi la, kama mimi nakwambia nilipokuwa nasoma tulikuwa tunafundishwa. Nilikuwa namshangaa yule mwalimu. Anasema ukipigiwa simu huko ofisini usipokee mara kwa mara moja. Iite kwanza kama mara tatu hivi. Yani inaita tu pap, naona pokea. Ah, bosi wako anajua huyu hafanyi kazi. Ah, yuko na simu tu. Kabisa anajua huyu. Na ni kweli wewe hufanyi kazi. Haiwezekani simu inaita tu hapo hapo umenyakua. Ah, wewe hufanyi kazi. Kwa mawasiliano, somo hili ni tutawapeni hizo karatasi, zisomeni, zirudieni, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu.
Hivi ndoto tunaweza kuziweka kwenye mawasiliano mwalimu?
Ndio. Ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu. Mungu, ndoto ni wewe na Mungu direct. Ni mawasiliano.
Sawa sawa.
Inawezekana zikawa na ujumbe kwa ajili yako wewe peke yako au wewe na watu wengine. Kwa hiyo ni mawasiliano ya Mungu moja kwa moja.
Ubarikiwe.
Amina.
Kwa wakati huo labda ni usiku au ni muda ambao kidogo huwezi kupata credit, yaani huna vocha na unakuta muda umesha kupita, hapo si kosa itakuwa la nani?
Ndio.
Alafu pia kuna masuala ya network. Ikiwa labda mtu anatafuta kwenye simu hapatikani, hapo inakuwaje? Kwamba ni anakosa au kuna?
Sio tatizo. Yaani tunaishi wote maadui zako. Kushinda kweli mesi.
Hata mwezi mzima sijampigia simu, lakini anafahamu hilo. Au muda mwingine naweza nikampigia simu labda hata kama ni usiku wa manane, labda ni saa 8, na nikipiga simu huyo anajua kwamba anapiga kwa sababu ya nini. Aidha muda huu niko kwenye maombi, kwa hiyo anajua kwamba hapa muda huu nimepiga kwa ajili ya kuomba. Kwa hiyo nilikuwa
Nimekuvuruga.
yani hapana, huko sawa. Narudia hapo. Ni kwamba nilikuwa nazungumzia ni kwa upande huo wa rohoni, kwamba kwa mfano labda ni kiongozi wangu hapa baba, yeye kwa sababu ya ule ukaribu ananijua kwamba huyu mwanangu huyu tuko naye karibu, sawa, yani ananifahamu. Sasa unakuta labda labda ametoa labda ujumbe huu ambao nitakiwa labda nifike labda kanisani, na labda sijaujibu kwa wakati ule ambao unaotakiwa, lakini nimeuona baadaye.
Ndio. Lakini umeuona.
Sasa labda mimi hapo ambacho ninachotakiwa, na maana labda nikionana naye au akiniuliza, sinatakiwa ni mama nimuombe msamaha kabla ya yote ambayo nayo yatakayofuatia, kwa sababu anaweza akasema sasa labda kwa nini hajanijibu.
Kwa nini
Lakini anaweza pia labda nikasema kwamba yani mimi ndani ya moyo wangu nikasema kwamba labda anaweza tu akanielewa kwa sababu labda ananifahamu kwamba huyu.
hamuna? Tumejifunza hapa kwanza introduction ya mawasiliano kimwili, alafu baadaye ndo tukaja kiroho, si ndio? Kwa hiyo vyote vinategemeana.
Amen.
Huwezi kusema mimi kwa sababu niko kiroho, yule atakuwa kwenye kiroho huko ameshapata message kama
Kama zote.
sasa hiyo tunafahamiana. Akisema kesho ni wahi saa 1, mimi
Amen.
message lazima ujibu. Mimi kwa mfano ni kuna chuo kimoja nilikuwa nasoma, nikipata barua Nikichoma nikisoma nikimaliza naandika naijibu pale pale naenda kupost. Kwa sababu kwa mjini kwa rahisi. Sasa wale wenzangu wote wananishangaa. Unajibu hapo hapo. Wanashangaa kweli. Lakini ndivyo ndivyo. Huko kwanza nilifundishwa hivyo. Ndio mzee.
Katika neno hili, katika somo letu, fundisho letu la leo kuhusu kwa Waebrania, kuhusu kutii viongozi.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi kiongozi ambaye ninafundisha utii,
Ndio.
nimefundisha kwamba tusiende kwenye mabaraza ya wenye midaha,
Ndio.
na mimi mwenyewe pale pale baada ya fundisho, tabia ile bado imenijenga.
Wewe kiongozi au?
Mimi kiongozi, wananiona na kwenda kwenye, huo ni mfano.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa hiyo nahitaji tu ufafanuzi ili tuzidi kuimarika katika lile tunalolifundisha, neno tulilolipewa tuweze kulitii na kuliishi. Amina.
Amen. Mimi nafikiri umetoa maoni. Jamani, kuna swali hapo? Jamani, viongozi tunachofundisha tukiishi, si ndio? Kwa sababu tunaambiwa tufuate nini? Fuateni mafundisho yao, achaneni na vitendo vyao. Amen. Kiongozi, ukimwona kiongozi anakosa, anafanya dhambi, huyo yuko karibu na Mungu, wenyewe watanyoshana. Wewe achana naye. Mradi asije akasimama hapa akapotosha. Lakini kama matendo yake anafanya huko, yeye yuko na Mungu wenyewe, anaweza kuwa amefanya akatubu, wewe hujui, umeng'ang'ania ile ile. Umeng'ang'ana kule kule, huyu jamaa huyu mwizi mwizi, mwaka fulani aliiba. Nilimuona huku, nilimuona huku. Mwenzako kila siku wanawasiliana na Mungu kila wakati. Wanatubu wao ndani kwa ndani. Faragani. Usiachane na kung'ang'ania yule bana yuko vile. Wenzako wanabadilika, wanaenda mbinguni, utabaki hapo na unawekwa kwenye kundi la wasengenya watu. Amina. Kwa hiyo huna haja kumfuatilia huyo kiongozi tabia zake. Wewe fuatilia anachofundisha. Akipotosha pale usikubali. Lakini tabia zake yeye Mungu mwenyewe, yeye yuko karibu na Mungu. Yaani yuko karibu na Mungu. Mungu mwenyewe anajua cha kudili naye. Amina. Mwingine?
Na mimi napenda kuongea.
Ndio. Jamani, muda hujazidi.
Ngoja kwa sauti.
Ongea. Karibu.
Hiyo haiji huku inaenda kule. Usishangae.
Atumie.
Yaani
Wewe ongea, umeuliza mpaka usikie.
sawa. Basi na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili ambalo tumejifunza. Ni kwamba napenda kuzungumza kwa habari ya kuwaheshimu watumishi wa Mungu, kwamba pale, yani kwamba watumishi wa Mungu, kwa maana yani kanisa ni kichwa cha ni kanisa mwenyewe ni Kristo, kwa maana na Yesu ni kichwa cha kanisa, kwa maana na mtumishi wake anawakilisha hapo.
Yesu ni kichwa cha kanisa. Ndio.
Kwa maana kweli nilivyojifunza kwamba tunapaswa kuwaheshimu na kuacha kuwazoea, kwa sababu yale mazoea ndio maana tunaona kama watu wa kawaida kwa, lakini tukijua kwamba wanamwakilisha Kristo na heshima ile, kwamba sasa tusione kama tunamheshimu mtu yani kama mwanadamu, lakini tuchukulie ile heshima ya Yesu tunapomheshimu, tujue na mtumishi wake anamwakilisha yeye, na tuishi hivyo yani, kwa maana wengine wanasema, nasikia wengine bwana, ukimheshimu sana mtumishi unakuwa unamwabudu, lakini kumbe sio hivyo. Tunapaswa kabisa haya mawasiliano tumejifunza kwamba tuwaheshimu, kwa sababu usipomheshimu yeye, kwa maana hata huyo Kristo mwenyewe hatuwezi kumheshimu, kwa maana hata Roho Mtakatifu mwenyewe anakuwa mbali na sisi, kama tulivyojifunza kwamba Roho Mtakatifu kumbe anakuwepo kanisani, kwa maana heshima ile tusipoitoa tunakuwa mbali naye. Hata kupokea kumbe hatuwezi kupokea, kwa sababu kama hujamheshimu mtumishi wa Mungu Hawezi kupokea sasa kwa sababu
Toi utapokea.
hawezi kupokea kwa sababu unamuona ni mtu wa kawaida. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe kumbe unakuwa umheshimu. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo ni kweli ni vyema tuwaheshimu na tuwanyenyekee kabisa, tukijua kabisa tunamheshimu Kristo na Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na sisi.
Amina. Kuna kitu fulani nimeshauri watoto. Watoto nawapa kazi. Mchungaji akitoka kanisani, kuhani akitoka, mnamsindikiza. Amina. Mnainuka wote mnamsindikiza. Inapendeza. Hata ukimwona anakuja huko mnampokea, mnamkaribisha. Amina. Kama mimi leo nimekaribishwa, nimepokelewa, nimekaribishwa, nimependeza. Unajua kumbe hapa kwa salama hapa. Lakini mbona ningekuja tu kimya kimya nimekaa mkuu. Unajisikiaje? Yaani kuna tofauti. Kuna tofauti jamani. Nawashukuruni kwa kunisikiliza jamani.
Amen.
Siku nyingine uongezewe muda zaidi, maana hapa
Kama muda mimi mwenyewe baba ndo nimechelewa. Lakini mimi kuwahi sio tatizo. Ila tena nashangaa nimeamka saa 10, saa 12 ndo natoka nyumbani.
uongezewe hata kama ni jioni siku nzima.
Wakati nimeamka saa 10 najiandaa, nishangaa sana. Kweli nimeamka saa 10 nimeweka alama. Saa 12 ndo nafunga mlango. Masaa mawili nimejiandaa. Amina. Tusome kitabu cha, nataka tufundishane, nataka kufundisha ile maneno aliongea Yesu. Neno hadi neno aliongea Yesu. Yaani neno hadi neno. Neno hii ina maana gani, ina maana gani? Sio misemo peke yake. Amina. Nataka tufundishane. Kwa hiyo tuanze na Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Kuanzia mlango wa pili, soma kwa nguvu yako. Hata ukifika wa 5 sawa. Lakini milango miwili inatutosha. Mitano. Soma milango mitano. Mathayo. Amina. Na kama una swali unaandaa swali lako. Watu wa kujibu wako wengi hapa.